Ndo malezi yako unayotaka. Angalia jikoni pale palivyo, tulivyopaacha ndo pako vile vile. Mtoto umemwambia akoleze jiko, unisikilize usinipandishie.
Kwa hiyo malezi yangu,
Mtoto tumemwambia akoleze jiko pale, alafu pako vile vile. Hapa jirani, yale ndo malezi yako ninayotaka. Si ndio?
kwa hiyo ni malezi yangu au ni malezi yetu?
Malezi yako, kwa sababu yale ndo malezi unayotaka. Siku zote tunagombana hapa kuhusu malezi yale yale unayotaka wewe.
Sasa mimi na wewe tunatoka wote shambani. Mimi najua kinachoendelea hapa nyumbani. Wewe naye gubu. Siku wewe.
Kwenu wazazi wangu, najua maamuzi yangu yatawagharimu sana, ila naomba mnisamehe. Nimeamua kuondoka kwenda kuipambania ndoto yangu, hivyo msipoteze muda wenu kunitafuta. Najua mtaumia sana, ila sina jinsi. Ni heri nikapambanie elimu yangu kuliko kwenda kuipambania ndoa. Nawapenda sana wazazi wangu, nawatakia maisha mema.
Hata hayupo.
Hebu isome kwanza barua.
Kwani imeandikwaje?
Isome Mama Fatuma.
Ah, mwanangu.
Mama Fatuma. Wewe Mama Fatuma. Mama Fatuma. Sasa unaenda wewe Mama Fatuma wewe. Mama Fatuma mke wangu, naomba unisamehe. Maana nimefanya jitihada zote kumtafuta Fatuma lakini sijafanikiwa kumuona. Nakuomba unisamehe mke wangu, maana mimi ndo nimesababisha yote haya. Sawa mke wangu, nakuomba usilie, kwani ukiendelea kulia sio ndo suluhu la kuweza kumpata Fatuma. Nakuomba we nyamaza, ili kesho tuweze kuendelea na kumtafuta Fatuma. Sawa mke wangu, naomba upumzike.
Mashababi, leo nataka niwaambie jambo muhimu sana kuelekea siku hii ya kufunga ndoa. Najua kila mtu atafunga ndoa kulingana na tarehe yake aliyoipanga. Hivyo nimeona nitumie fursa hii kabla ya kuachana siku ya leo, niwaambie jambo muhimu sana kuhusu wanawake mtakaowaoa. Mashababi, wanawake si malaika. Ipo siku atakukosea, lakini vyovyote vile, hebu jaribu kujizuia kumpiga mwanamke. Wakati mwingine hebu amua kuondoka kuliko kumpiga, au amua hata kukaa kimya, na muda mwingine ikiwezekana mpuuze. Si kama unamnunia, hapana, mpuuze tu. Si vibaya kubadilisha mazingira ya hali halisi unayokutana nayo. Sawa. Anza kununua vitu mwenyewe na mwambie sababu ni nini. Siwaambie hivyo kwa kuwa nawatetea wanawake, hapana. Nawaambia hivyo kwa kuwa unapoanza kumpiga mwanamke unatengeneza mazingira ya kuzoea kumpiga. Nafikiri nishawaambia kuhusu swala zima la kumfanyia wema mwanamke kwa asilimia, si ndio? Basi zingatieni yale niliyowaambia.
Kuna wanawake ni mashetani. Narudia, kuna wanawake ni mashetani kuliko shetani mwenyewe. Anakufanyia mambo mpaka unajiona kama si mwanaume. Anakutesa kiasi kwamba hata ukitaka kutoka nje unakuwa huna amani. Unajiona kama mjinga hivi. Unahisi kuchanganyikiwa. Unakuwa kama chizi. Narudia, kuna wanawake ni mashetani zaidi ya mashetani wenyewe. Lakini kumbuka, kama wewe si mshenzi, ukishafungua ukurasa kumpiga mwanamke, basi jua ushaharibu maisha yako. Hutokuja kuwa na amani. Wakati mwingine hata ukija kukutana na mwanamke mwenye akili ambaye mnataka kutengeneza maisha, unakuwa ni mtu wa hasira, mtu akipigwa muda wote, na maisha yako atasimama. Mashababi, sitaki niwachoshe sana leo. Nendeni mkalale na Mungu awasimamie katika maisha yenu mapya. Kila la heri.
Shoga. Kwema.
Kwema vipi?
Poa.
Mzima? Za nyumbani?
Tunashukuru hatujambo.
Vipi?
Poa, vipi?
Safi.
Shemeji anasemaje?
Na jambo.
Bwana hapa sasa hatujaja kuchelewa. Tumekuja tena kwa awamu tujadiliane tunafanyaje. Neva kwangu atesila angali mbia. Na atendeleti kwe kule kusachika mbia kwa kungwe dume kula. Kutini vangali mbia sambana tutende uli.
Jamani, Kungwi Dume amesema ni zawadi tu yoyote ni kumpelekea, sawa? Ni hivi, mwenye mahindi, mwenye muogo, mwenye karanga, tunachukua siku ya kuondoka kwao, basi tunampa kama zawadi, au unasemaje shoga yangu?
Sidhani maana.
Yaani unachoongea ni sahihi. Sababu unajua hata mimi naona aibu. Kwa sababu tulitegemea kusema kama tunaenda tena tukapata mafunzo tena. Aliyo yale. Haya je mengine hayo itakuwaje tutakapopeleka zawadi? Hasa leo tutapokuwa tunakutana naye. Mimi binafsi nikikutana naye njiani, kaa nikiwa mimi wa kwanza kumuona. Nakula chochoro najificha, ndaona aibu.
Va yopanga. Mweke nangwa. Ala nakuo mintesha ni roehe. Anopochera arwane wanyaya nera cha.
Ni kweli.
Hey.
Zawadi ni chochote. Hakuna namna. Zawadi ni chochote.
Twendeni nyumbani tukachemshe karanga. Au?
Choka hivyo.
Tumechoka sio tunakutoka
Mafatuma mke wangu, nisikilize mke wangu Mafatuma, twende nyumbani ukale.
Nenda nyumbani nikale nini? Nikale kwa furaha gani? Haya ndio ulikuwa unayataka mume wangu. Kila siku nilikuwa nakwambia Fatuma bado mdogo, Fatuma bado mdogo, hastahili kuolewa. Ona sasa yalomkuta.
Sikiliza Mafatuma mke wangu, sisi wanaume tulikuwa tunaamini kumsomesha mtoto wa kike ni hasara, lakini nimekaa nimefikiria, nimeona kuna umuhimu wa Fatuma kuendelea na masomo. Sasa basi, naomba nikwambie, Fatuma ataendelea na masomo.
Umesema?
Kweli kabisa Mafatuma, kwa sababu sasa mimi nimeanza kuamini, nimeona kabisa umuhimu wa Fatuma kuendelea na masomo, kwa sababu nimeona sasa hivi tunao madiwani wa kike, wabunge wa kike, mawaziri, mpaka marais pia wa kike wapo. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa mwanetu Fatuma kuendelea na masomo. Na kuahidi mke wangu, mimi nilikosea sana na nilikuwa nyuma kabisa bila kutambua. Hivi na kuahidi mke wangu Mama Fatuma, Fatuma ataendelea na masomo.
Kweli mume wangu.
Nilikosea.
Kweli kabisa mke wangu. Na ile posa niliyochukua mimi nitairudisha. Na kuanzia sasa mke wangu nitakuwa balozi wa kwanza kabisa kuwaeleza wanaume wenzangu wale wenye tamaa za kutaka pesa kuozesha mabinti wadogo. Sawa mke wangu?
Kweli mume wangu.
Kabisa mke wangu.
Kwa unaniahidi Fatuma atasoma?
Fatuma ataendelea na masomo. Naomba unyanyuke ukale ili tukamtafute mwana wetu Fatuma.
Sawa mume wangu.
Sawa mke wangu.
KUNGWI DUME, za saizi salama za kwako?
Sawa vipi hali? Ah, namshukuru Mungu.
Naendelea vizuri?
Nashukuru Mungu.
Nimetokea hapo nyumbani sasa hivi sijakukuta.
Ah, sinajua shughuli za kuwafunda watu. Polini, nyumbani, nyumbani ukae sana, polini kuwasimamia watu.
Nyumbani. Ni kweli, ila naamini hamna kilichoharibika.
Ndio.
Mi kiukweli KUNGWI DUME nashukuru sana kwa ushauri wako. Yaani ule ushauri niliufanyia kazi na hapa ninapokuambia umezaa matunda mazuri sana.
Hongera sana.
Yaani mume wangu amebadilika na amekubali kumpeleka mtoto shule.
Hongera sana.
Kabisa, yani nashukuru sana. Yaani ujaji wako umeleta mabadiliko makubwa sana kijijini kwetu. Na ninaamini watoto wengi watasoma. Hawatakuwa tena na mimba za utotoni. Alafu pia kabla hujaondoka hapa kijijini kwetu, kuna zawadi nzuri nimekuandalia.
Oh.
Yaani nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sana nashukuru.
Asante sana.
Aya, asante.
Haya.
Aya.
Da. Mzee Madange, mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana, nikushukuru.
Naam.
Maana bila wewe nisingeujua mkoa wa Mtwara.
Ni sawa tu.
Bila wewe nisingefika Mpekeso.
Sawa sawa.
Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya kijiji. Imenipokea, tumekaa vikao salama salimini, tumeshirikiana vyema mpaka kufikia hapa tulipo. Na lengo la kukuita hapa Mzee Madange ni kutaka kukushukuru, lakini pili ni kutaka kuomba ruksa. Wale vijana pale nilipofikia nafikiri panatosha, ni pakubwa mno, palipobaki ni kwenu nyinyi wazazi. Kama kuna cha kuongezea, cha kupunguza, basi ni jukumu lenu wazazi. Ila kwa elimu yangu sidhani kama kuna kijana atakwambia pale ameachana na mke wake. Nakuhakikishia. Sidhani kama kuna kijana atatokea atakwambia, babu, mke wangu bwana changamoto hivi hivi, au mke wake akakuja kukupa taarifa kwamba bwana mjukuu wako kuna 1 2 3.
Sawa sawa.
Mimi niseme nimemaliza. Licha kumaliza, nimefanya kazi kwa juhudi zangu ipasavyo. Hivyo naomba ruksa niweze kunyanyua mguu wangu nielekee zangu nyumbani.
Mimi naona nimekuelewa.
Ndio.
Umefanya kitu ambacho mimi kimenitia faraja kwenye moyo wangu na mji wangu kiujumla.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza ile kuitika wito wangu na kutekeleza lile jambo ambalo nimekuitia kwenye mji wangu, hilo natoa shukurani na pongezi kubwa sana.
Asante sana.
Lakini sasa kwenye mila zetu na desturi, ukiangalia wale vijana ambao walikuwa pori, wale walikuwa wanasumbuliwa sana na mizimu ya babu zao na bibi zao, lakini wakawa wabishi, walikuwa hawapendi vitu kama hivi. Lakini walipokuja kukubali leo tumewaweka pori na wamewafunda, wamefundika. Kwa hiyo sasa inabidi tuwakabidhi mikoba kwa mila na desturi za huku kwetu. Kwa hiyo ningekuomba muda wa siku 2 ili uone jinsi gani tunavyowakabidhi mikoba wale vijana.
Ina maana huku vijana wakitoka polini wanakabidhiwa mikoba.
Hapana, si wote, ila ni wale ambaye walikuwa hapo kule pori, kwa sababu wale walikuwa wanasumbuliwa na mizimu ya babu zao na bibi zao. Kwa hiyo inabidi tuwape mikoba na wawe waganga kama walivyokawa babu zao na bibi zao.
Basi mimi nikahisi kwamba vijana wakitoka porini wanakuwa waganga. Oh, sawa sawa. Mzee Madange, natamani sana niwepo. Natamani sana na mimi kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshuhudia vijana wangu wakikabidhiwa mikoba. Lakini pia nisikitike na nikuombe radhi, sitoweza kuhudhuria. Mke wangu ananisumbua sana. Hivi ninavyokuambia simu kwangu haziishi. Mume wangu naota, mume wangu mazao, mvua nyingi, na si unajua tena yuko peke yake.
Sawa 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 sawa.
Ehe, sasa unakuta mambo hayaendi. Na mimi kiukweli nimemisi mke wangu.
Ni kweli, sawa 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 sawa.
Mwezi mzima sio mchezo.
Kweli sio kazi ndogo hiyo.
Sana.
Tena akavumilia sana.
Sana. Hivyo nikuombe ruksa, niwatakie kazi njema, niwatakie majukumu mema, niwatakie kila laheri kwa vijana wangu.
Sawa sawa. Mimi nitoe shukurani Bwana Kungwi Dume kwa kuitika wito wangu pale nilipowahi kukuhitaji na ukaja kwenye mji wangu na kutekeleza lile jambo ambalo mimi nilikuwa nimehitaji kwako.
Nashukuru sana.
Hilo mimi natoa shukurani sana. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kukupa ruksa, lakini mwisho wa siku nitakapokuhitaji basi nijaze kama ulivyonijaza leo.
Mzee Madange, sasa hivi tumeshakuwa ndugu.
Na mimi nakubali Sawa sawa.
Kwa lolote lile tuko pamoja. Basi mimi nikushukuru sana na nikuombe kesho asubuhi uje unichukue, kwa sababu njia hizi za kupita zimekuwa changamoto kidogo.
Sawa sawa. Tunaita njia za panya. Sawa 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 sawa.
Nishazoea nyumbani, polini, polini, nyumbani.
Ndio.
Hivyo ningeomba kesho asubuhi nifuate nipeleke stendi.
Sawa sawa.
Ila nisingependa mtume bodaboda. Kama ulivyonichukua kuja kunipokea stendi, basi unipeleke stendi tukiwa pamoja.
Mimi nasema ondoa shaka. Mguu wangu nitautumia na nitakukuta sehemu husika.
Nashukuru sana.
Wala usiwe na hofu na hilo.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa hiyo.
Unajua sasa Mzee Madange, sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa la wimbi la vijana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa wale vijana
Mwanangu Fatuma,
Abe baba.
awali ya yote kwanza nisamee mimi baba yako, maana nilikuwa katika imani potovu ya kuamini kwamba ukimsomesha mtoto wa kike unapata hasara. Sasa nimeona kitu kimoja kwamba sasa hivi nimeuona umuhimu wa wewe kukuendeleza na masomo. Maana kama uliteleza darasa la 7, ina maana naamini kwamba huwezi kuteleza tena huko uendako. Kwa hiyo mimi nimefikiria, nimeona bora umuhimu wa wewe kwenda kusoma. Kwa hiyo sasa nimefikiria kwamba nikauze shamba langu ili mwanangu tu uendelee na masomo. Sawa mwanangu Fatuma? Kwa hiyo nimeona kabisa umuhimu wa mwanangu kusoma, maana umehangaika sana mwanangu. Au unasemaje mama Fatuma?
Mi hata sina neno sana, yani sina maneno mengi. Yaani nakushukuru tu mume wangu kwa kubadilika. Maana hiki tunachotaka kukifanya hapa kitakuwa fundisho kubwa sana hapa kijijini kwetu.
Sawa sawa.
Maana yake sio nyumbani kwetu tu. Yaani hata wanakijiji watakapolisikia jambo hili, naamini kuna kitu watajifunza. Kwamba watoto wa kike wanastahili kusoma kama watoto wengine. Hawa pia wana haki za msingi za kusoma, nao pia watimize malengo yao. Kwa hiyo mimi mume wangu yani hata sina maneno mengi zaidi ya kufurahi tu. Kwa maana nyumba yetu sasa hivi ina amani, mtoto anaenda shule, hivyo nafurahi.
Nawashukuru wazazi wangu. Na mimi nafurahi.
Na kingine mwanangu Fatuma, nataka nikwambie kitu kimoja tu, kwamba sasa hivi naomba uwe na amani. Usiwe tena katika yale mawazo ya mwanzoni ambayo kila wakati ilikufanya kwamba unakuwa na mawazo. Sasa hivi naomba uwe na amani, ili swala mimi nitafanyaje? Nitahakikisha kwamba litaisha. Wewe kwa sasa yaani amini kabisa unaenda na kuendelea na masomo. Sawa mwanangu? Ehe, hautobaki tena nyumbani, utaenda shuleni, utaendelea na masomo.
Sasa ufurahi na wewe au upendi kurudi shule?
Napenda.
Sasa mke wangu, mruhusu Fatuma akafanye shughuli zake, alafu mimi na wewe twende kule shambani tukaliangalia lile shamba, hata tukipima tujue. Mimi nikitoka ya kule tu basi nikamtafuta yule mteja ambaye ataenda kumuuzia lile shamba.
Basi haina shida mume wangu, mimi niko tayari hapa, ni tuondoke tu. Fatuma mwanangu, nenda kaendelee na shughuli zako. Basi tuondoke.
Sasa hivi
Muda ndo huu.
ninapokupendea mimi hapa.
Fatuma wewe naye. Yaani una haraka.
Sasa unajua ameandaa Fatuma aende shuleni.
Upepo umeangalia lakini au umetoa tu naye.
Upo
Fatuma!
iko vizuri.
Fatuma!
Abe.
Wewe unalala hadi sasa hivi? Si muda huu lakini mwanangu unachelewa.
Hapana mama, nilikuwa namalizia kuvaa viatu.
Haina shida mwanangu, umependeza.
Fatuma, Unajua kujiandaa.
Abe baba.
Maana hata mimi baba yako nilikuwa sijiandai hivyo. Mimi ilikuwa kidogo tu nifanye hivi. Fatuma mwanangu,
Abe baba.
leo siku yako ya kwanza unakwenda shuleni. Na si umeona mimi baba yako nilivyotumia gharama eh?
Ndio.
Sasa basi, naomba usiniangushe. Sawa sawa eh?
Sawa.
Naomba ukasome. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Mimi mwanangu sina maneno mengi ya kusema. Naamini wewe mwenyewe unajua jinsi gani nimekupambania mwanangu. Nimelia, nimetoa machozi sana kwa ajili yako. Nimepambana kweli kweli, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo ninachotarajia hapa kuona unafanya vizuri shuleni ili utimize malengo yako mwanangu, sawa?
Sawa baba.
Yani usiende kufanya mambo ya ajabu mwanangu. Mimi nakutegemea unajua.
Sawa.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa hebu wahi shule, muda umeenda sasa hivi.
Nawashukuru wazazi wangu kwa kutimiza ndoto yangu.
Hasa mshukuru baba yako. Maana yeye alikuwa mgumu huyu, mbishi. Ha.
Nawashukuruni wote.
Haya mwanangu, muda unaenda, hebu nenda shule.
Basi sawa. Wahi shule mwanangu. Weze.